Tutatafuta masoko na sisi huko nje huko, na sisi labda shirika letu la ZSTC lija.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid alitoa kauli hiyo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya mwani ya Kongano Bunifu la Mwani Zanzibar yaliyofanyika katika viwanja vya michezo vya Malindi mjini Zanzibar. Balozi Seif amesema mwenendo wa mapato kwa wananchi unaonekana kuongezeka siku hadi siku na kuonyesha haja kwa serikali kuendelea kutilia mkazo zaidi uzalishaji wa zao la mwani kwa vile ni sekta ya tatu kwa kuleta tija kwa taifa, ikitanguliwa na utalii na karafuu, na ni zao la pili kwa kusafirishwa nje ya nchi ikitanguliwa na karafuu.
Aidha, sekta hii imetoa ajira ya kudumu kwa zaidi ya wakulima 23,000 na kuna ajira nyingi ambazo hutokea kipindi cha msimu wa kupanda, kuvuna na kusarifu mwani.
Alieleza kwamba faida imeanza kuonekana kupitia zao la mwani kiuchumi, ambapo wananchi kutoka vijiji mbalimbali Zanzibar na hata baadhi ya wilaya za Tanzania bara walijishughulisha na zao hilo, ambapo asilimia kubwa ya wakulima wake ni akina mama. Mapema mwenyekiti na mwezeshaji wa kongano la ubunifu wa mwani Dr. Flora Msuya amesema bidhaa za mwani hivi sasa zimefikia 50 ikilinganishwa na bidhaa moja tu iliyokuwa ikizalishwa na kikundi cha Tusife Moyo cha kijiji cha Kidoti mnamo mwaka 2006.
Kwanza tunajivuna kuwa taasisi ya kwanza kutengeneza bidhaa ya kwanza ya mwani hapa Zanzibar na Tanzania yote kwa ujumla mpaka hata Afrika Mashariki.
Dr. Flora amesema mipango ya baadaye ya taasisi hiyo ni kuendelea kutengeneza bidhaa zinazotokana na zao la mwani baada ya kufanyiwa utafiti uliothibitisha kwamba zao hilo lina matumizi mengi mchanganyiko ikiwemo chakula. Akitoa salamu za taasisi ya Milele Zanzibar Foundation iliyoratibu hafla hiyo ya siku ya mwani duniani, mwakilishi wa Milele Zanzibar Bibi Khadija Sharifu amesema taasisi yake inakusudia kuwaleta wataalamu wa kigeni kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wazalishaji wa mwani.
Kwa ajili ya kuwafundisha wakulima na wasarifu wetu namna ya kuongeza thamani na muda wa matumizi wa bidhaa za mwani, na pia kuwafundisha namna ya kuboresha vifungashio na kutafuta masoko ndani na nje ya nchi.
Akimkaribisha mgeni rasmi kwenye siku hiyo ya mwani duniani, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema jamii inapaswa kubadilika katika utaratibu wao wa lishe na kupenda kutumia mazao ya mwani kwa lengo la kujenga afya zao. Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid alipokea maandamano ya wazalishaji wa zao la mwani kutoka wilaya mbalimbali za Unguja na Pemba na baadaye kukagua bidhaa zao wanazozalisha kutokana na malighafi hiyo ya mwani. Ujumbe wa mwaka huu wa siku ya mwani duniani unaeleza mwani kwa afya, mwani kwa kipato na mwani kwa uwezeshaji.
Hapa pana roast ya mwani.
Nikiripoti kutoka Malindi, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.